Hakika ni matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Karibu kwenye show za kiume, show za Data Sports, no bla bla. Karibu nikujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangazia fainali ya CRDB Bank kati ya Azam FC wana lambalamba woka mikati ya jiji, matajiri wa kule Chamazi dhidi ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, mabingwa mara tatu mtawalia wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Fainali ya aina gani na nini hasa ambacho tutarajie? Nani mwenye uwezo mkubwa wa kupata ushindi kwenye makaratasi? Hapa utakwenda kusikia vizuri kweli kweli, lakini kabla sijakujuza chochote, wacha nikuambie tunapewa nguvu na kampuni bora ya mabati. Hapa nazungumza na Bati Quality. Ni wadharishaji lakini ni wasambazaji wa bati aina zote, ziko za migongo mipana, mgongo mdogo, mfano wa kigae na zile aina ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu. Fika kiwandani uweze kujichagulia bati bora yenye uimara wa hali ya juu kwa bei nafuu mno. Lakini ukinunua bati bwana, usije kujisaulisha kwamba misumari pamoja na usafiri vitabaki kuwa juu yetu. Wewe shughuli yako ni kununua bati, alafu utatuambia unataka kuipeleka wapi: Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, sijui Morogoro, popote pale bati yako itafika kwa muda muhafaka kweli kweli. Yusuf Katalambula, habari yako iko njema bana?
Yes. Alhamdulillah. Kwa vizuri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, afya iko njema kuelekea kwenye mchezo wa fainali.
Yeah, kabisa.
Tunakwenda kushuhudia fainali ya aina gani? Tuanzie hapo.
Fainali siku zote inakuwa ni fainali.
Very sure.
Haijalishi nani na nani ambao anakutana, lakini fainali inakuwa na radha tofauti na mechi za kawaida.
Ndiyo Katala,
Narejesha fainali mbili nyuma hapo ambapo Young Africans alicheza na Coastal Union.
ndiyo.
Umeona jinsi gani ilivyokuwa ngumu mpaka bingwa akaamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Ukiangalia fainali hii ni fainali ambayo inajirudia fainali ya msimu uliopita, kwa sababu Young Africans alikutana na Azam. Young Africans akapata ushindi wa goli 1-0, goli la Kennedy Musonda, Young Africans akawa bingwa.
Yeah.
Wanakutana tena kwa safari hii. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia utakuwa ni mchezo wenye kisasi ndani yake, na kisasi ambacho kipo ni visasi vingi. Msimu huu kumekuwa na bato kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Feitoto, lakini ndani ya mchezo huo pia utakutana na kisasi ambacho Azam FC wanataka kulipa kisasi kutoka kwa Young Africans ambao waliwafunga msimu uliopita. Lakini pia utamu na ubora wa mechi hii pia lipo bato jingine ambalo pengine watu wengi hawalitolei macho, lakini kwangu mimi naona moja ya bato bora sana.
Ndiyo Katala,
Tunajua NBC Premier League mfungaji bora ni Stephane Aziz Ki na yeye ndio ambaye atachukua kiatu hicho, lakini kwenye CRDB FA Mzize akiwa na magoli 5 enda anaongoza, lakini Suleiman Sopu ana magoli 4, yeye ni yupo pale katika nafasi ya pili.
very sure.
Kwa hiyo ukiangalia katika mchezo huu Clement Mzize yeye atahitaji afunge goli au asipofunga, lakini atamwombea Sopu asifunge goli, lakini wakati huo Sopu naye atahitaji ashinde mradi walau afike magoli 5 na angalie kinakuaje.
Ndiyo,
Kwa hiyo ukiangalia mchezo huu una vitu vingi sana ambavyo sidhani kama mwanasoka unahitaji kukosa. Bato zipo nyingi sana ndani ya mchezo.
ndiyo,
Zipo bato timu kwa timu, mchezaji kwa mchezaji, mafanikio kwa mafanikio na vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea katika mchezo huo.
ndiyo, ni bato hizo kali ambazo tunazitarajia kwenda kushuhudia kwenye dakika 90 na zile ambazo zitaongezwa na waamuzi wa mchezo huo. Lakini kubwa zaidi, je, nani atakwenda kuibuka mbabe? Nani atakwenda kutoa CRDB Bank Federation Cup? Yusuf Katalambula, nani kwako nampa asilimia kubwa ya kwenda kutoa hili kombe?
Yes.
Young Africans mara tatu mtawalia ama Azam FC na wao watakwenda kuchukua? Maana hapa kuna bato ambayo ilizungumza pia, Yanga na Azam walicheza fainali hii msimu uliopita, wanakwenda kukutana tena.
Msimu uliopita. Yes.
Azam atakubali kuwa daraja kwa Yanga kwa mara ya pili?
Umenikumbusha fainali ya UEFA Champions League kwa misimu miwili mfululizo.
Ndio. Yes.
Real Madrid alikutana na Atletico Madrid na mara zote Real Madrid akachukua ubingwa.
Yeah.
Nikiangalia Azam jinsi ambavyo anacheza hasa akikutana na Young Africans, kuna udhaifu ambao huwa anaonyesha hasa pale ambapo wao wakiwa wanatangulia magoli.
Ndio.
Tumeona zaidi ya mechi 3 mpaka 4 Azam anatangulia hata goli 2, lakini zinarudi mwisho wanafungwa au wanatoa sare.
Ndio.
Itategemea safu yao ya ulinzi itakuwa imejipanga vipi kwenda kukutana na Young Africans. Kama ataendelea kufanya makosa ambayo anafanya mara zote, huenda tukamwona Young Africans akawa bingwa katika mchezo huo. Lakini kama Azam FC mchezo huu ataumaliza kama vile ambavyo wameucheza mchezo wa mwisho ambapo wamekutana kupata yes ushindi wa goli 2-1, basi huenda Azam akashinda.
Wa ligi kuu. Yeah. Ndio.
Lakini kwangu mimi, kwa kusema labda nani nimpe asilimia, kwangu mimi naona 50-50. Yoyote yule ana nafasi ya kuweza kupata ushindi katika mchezo huo.
Yeyote yule ana nafasi kubwa kwelikweli ya kwenda kupata matokeo mazuri ya ushindi na kutwaa taji hilo. Ni maneno ya Yusuf Katalambula, lakini maneno mazuri kutoka kwao SJ Motors ni kwamba hawa ni wauzaji, lakini pia ni wakopeshaji wa pikipiki aina zote, bila kusahau pia pikipiki used zinapatikana. Pikipiki used hazikopeshwi, zinauzwa moja kwa moja, lakini zile mpya zinakopeshwa na kuuza kwa masharti machache na madogo mno. Masharti yao bwana, cha kwanza uwe Mtanzania, lakini sharti lao la pili kupeleka nusu ya fedha ya kununulia pikipiki. Kama pikipiki inauzwa milioni 2, basi nenda na milioni 1, halafu inayobakia utailipa kidogo kidogo ndani ya miezi 6 mpaka miezi 8. Muda ni wako, lakini kwenye hiyo pesa yako kama utakuwa umepungukiwa kidogo ya kuanzia, yanazungumzika ili uweze kumiliki chuma yako na uweze kujiajiri mwenyewe bwana. Uache kupelekeshwa mambo ya hesabu ili uweze kuwa na chuma yako mwenyewe. Ni nafuu mno. SJ Motors wametengeneza maisha mazuri kwa ajili ya vijana wote pamoja na watu wazima ili kuweza kujiajiri. Yusuf Katalambula, wakati tunawazungumza hapa SJ Motors kuna kitu ambacho nakikumbuka.
Yes.
Kule ni nyumbani kwa Faisal Salum, lakini kule pia ni nyumbani kwa Koplo Baka.
Yes.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah, Ibrahim Bacca. Yes.
Nani atakwenda kupeperusha vizuri bendera ya nyumbani kwao kati ya Koplo Baka pamoja naye Faisal Salum Feitoto? Lakini pia Yanga wamezidi. Yanga wa Zanzibari wako kuna Mudathir Yahya Bas pale, lakini ukimwangalia kuna bwana mdogo Shahani, hata jana aliojua alisema hapa Yahya nyumbani.
Kuna Mudathir Yahya. Kuna Shehan.
Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Wazanzibari kule watakwenda kuhakikisha kila mtu hataki unyonge kwenye ardhi ya nyumbani.
Yeah, ni kweli, lakini kwangu mimi kwa research ndogo ambayo nimeifanya na kwa muda ambao niliwahi kukaa Zanzibar hasa kimichezo, nilikaa katika hii michuano ya Mapinduzi Cup kwa misimu miwili mfululizo.
Ndio. Yeah.
Nilienda nikakita kambi kule. Wapo wachezaji wengi wa Kizanzibari ambao wapo huko, lakini Faisal Salum kwao inakuwa ni kama icon. Faisal Salum ndo huwa anazungumzwa zaidi.
Yeah.
Ibrahim Bacca kwa misimu hii miwili amefanya vizuri sana, na yeye sasa hivi anakuja kuwiana sasa kati ya yeye na Faisal, wametengeneza bato lao, lakini Faisal ndo mtu ambaye anazungumzwa zaidi kuliko wote.
Ndio. Okay.
Ukiangalia kwa upande wa Young Africans wapo hao watatu, lakini ukija kwa upande wa Azam yupo Faisal Salum. Nafikiri watagawana wao kulingana na wapo wenye mapenzi zaidi. Kama ingekuwa timu moja wapo Wazanzibari wengi, pengine labda tungeona mashabiki wengi wakiwa huko, kwa sababu Wazanzibari wamekuwa na hulka kupenda vya kwao. Lakini ukiangalia wamegawana, nafikiri kila mtu atashabikia kile ambacho anakipenda, na hii pia itakuwa moja ya chachu ya kuongeza ubora na utamu katika fainali hii. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri wote au kila mtu atapata support kulingana na yeye watu wake ambao wanawakubali.
Ndiyo, kimsingi kwenye upande wa wachezaji Faisal Salum anaonekana kuwa dhahabu inayotembea kule visiwani Zanzibar, lakini kimsingi kwenye hizi timu Yanga ina mashabiki wengi mno visiwani Zanzibar, na kuna nyakati wa Zanzibari wenyewe wanasema kwamba Dar es Salaam Young Africans hii ni timu ya kwao.
Sahihi kabisa. Yes. Yeah.
Unaelewa vizuri eh?
Yes, na wengi wamepita hapo.
Na wengi wanasema ile ndiyo timu yao ambayo wanaikubali mno huku upande wa Tanzania bara.
Sahihi.
Hii inaweza ikawapa ugumu wana rambaramba kuelekea kwenye huu mchezo.
Inaweza ikawapa ugumu, lakini sio kwa asilimia kubwa, lakini kikosi, hali ya kikosi nafikiri hiyo ndio itafanya wao waonekane mechi itakuwa vipi.
Ndio. Okay.
Hayo ya nje ya uwanja huwa yana asilimia zake, lakini kama hauna kikosi bora au ya nje ya uwanja haiwezi kukusaidia chochote. Ingawaje pia kwa soka letu la hasa la Afrika, wengi wao sana huwa wanafanya vizuri wakiwa nyumbani. Kwa hiyo Young Africans akiwa kule visiwani Zanzibar kama yupo nyumbani, huenda pia ikamfavor katika jambo hilo, lakini itahitaji pia na wao wawe na ubora katika kikosi chao ili waweze kufanya vizuri. Young Africans wamepita wachezaji wengi wa Kizanzibari, na wachezaji wengi wa Kizanzibari wamekuwa ni ndoto yao kuchezea katika klabu ya Young Africans, kama ilivyokuwa wachezaji wenye asili ya Kibrazil kuchezea katika klabu ya FC Barcelona.
Yeah.
Kwa hiyo Huenda hilo halina shida kwamba Young Africans yeye lazima atakuwa na mashabiki wengi tu kuliko Azam kutokana na nature ilivyo, na ushakuwa na mashabiki wengi huenda pia ikaongeza kitu katika kikosi chenu, lakini pia inahitaji muwe na kikosi bora, afu hivyo vingine vinakuwa vinaongezea tu, mwisho wa siku ndio mnaweza mkapata ubingwa katika mchezo wenu huo.
Yeah. Sawa, wakati tunaisubiria kwa hamu kubwa kweli kweli fainali ya Yanga na Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji matajiri wa kule Chamazi, wacha nikupe taarifa njema kutoka kwake Jaba Solutions International Trading, ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo bwana, na ndani ya siku 3 4 mpaka siku 5 mizigo yako inakuwa imeshawasili Tanzania. Lakini taarifa njema ni kwamba ukifika kule China utapokelewa, lakini pia utapelekwa kwenye saluni za kiume pamoja na za kike za Jaba Solutions International Trade kwa ajili ya kufanyiwa vizuri kwenye muonekano wako ili uendelee kung'aa kweli kweli kwa gharama nafuu mno. Lakini wacha nikwambie tu bwana, ukisafirisha mzigo na Jaba hautapata kujutia. Jina langu naitwa Nicholas John. Bwana Yusuf Katalabula amezungumza vizuri kweli kweli, nyuma ya kamera ni Brian James. Mpaka wakati mwingine itoshe kusema wailalika masalam.